And that right there is what we call restoring dignity. It's always about the little things now. After years of long journeys and overcrowded referral hospitals, residents of Juja are a step closer to accessing quality healthcare closer to home following the completion of the new Gachororo Level 4 hospital. The 189-bed facility is expected to improve access to medical services for the rapidly growing population of Juja and surrounding areas, many of whom have depended on Thika Level 5 Hospital and Ruiru Level 4 Hospital for specialized treatment. Now that construction has been completed, residents are calling for the hospital to be fully equipped and open to the public.
Tulikuwa tunaenda Gatundu kwa usaidizi wa kujifungua, lakini sasa ameturahisisha kazi, hatutakuwa na kazi mingi ya kwenda mbali.
Tumekuwa tukihangaika kwa sababu ya hospitali na watoto wetu pia wamekuwa wakihangaika, hawana masomo mzuri wa ECD.
Uende uweke pamba kwa masikio, kwa sababu ya wale ambao kazi yao ni kukutusi, wale watu ambao hawana ajenda, kwa sababu tunajua kuna watu wengi wanataka kiti ya gavana, si ni ukweli? Lakini tukiangalia ni watu hawana ajenda, hakuna kitu ingine wako nayo isipokuwa porojo, isipokuwa kelele, mdomo yao imejaa matusi peke yake. Ukweli ama uongo? Tuwaambie waachane na gavana Wamatangi afanye kazi yake.
Hii hosi mnaionaje? Iko sawa? Hii hosi mimi nimekuja kwa vile sasa nimejipatia miezi miwili, mwezi wa tatu nikuje niweke mashini, ndio nikaita hawa contractor tuzunguke tuone mambo yote ile ndogo ndogo imebaki, alafu sasa mashini zangu nilete hapa tufungue hospitali. Tumefanya vizuri.